Kuna wanawake wengi wanashindwa kubeba ujauzito kutokana tu na kizazi chao kuwa na makovu. Ni nini kinachosababisha makovu haya? Asilimia kubwa ya makovu kwenye kizazi ni utoaji wa mimba au mimba kuharibika. Kufanya operation au kujifungua kwa operation kunasababisha pia makovu katika kizazi. Kwa wewe ambaye unakuwa una vimbe fibroid, pia inapelekea kizazi chako kuwa na makovu. Kama umewahi kufanya operation za vimbe kwenye kizazi, tegemea pia kizazi hiki kuwa na makovu. Maambukizi katika kizazi yanasababisha pia kizazi chako kuwa na makovu. Sababu nyingine ni trauma. Trauma inaweza ikatokea wakati wa kujifungua au wakati wa operation. Majeraha katika kizazi yanasababisha kizazi chake kuwa makovu. Kama ni mwanamke ambaye unateseka kupata ujauzito, aidha una maambukizi katika kizazi au mimba zinatoka bahati mbaya, aidha umefanya upasuaji wa vimbe kwenye kizazi, kutoa fibroids katika kizazi, au umefanya upasuaji wakati wa kujifungua. Hivyo ndo vyanzo vinavyosababisha wewe kutokupata ujauzito kwa sasa. Kama una kesi hizo, wasiliana nami, nitakusaidia kuweza kupata matibabu sahihi kwa lengo la kwenda kuondoa changamoto ili uweze kuconceive. Furaha ya mwanamke ni kuitwa mama. Afya yako ni uwekezaji wako. Unapo video hii usisahau kushare kwa mwingine, like pia na kumbuka kufollow ili.